Mastaa wengi kutokea hapa Tanzania wamemtakia kila laheri Diamond kwenye siku yake ya kuzaliwa, na tulizungumza kile ambacho amekiandika Shamsa Ford, ujumbe mmoja mzito sana, lakini Mbosso, Lava Lava pamoja na Haji Manara, Wolper na mastaa wengine wengi, bila kusahau familia yake ya WCB kwa maana ya mama yake, lakini wasanii ambao wapo kwenye lebo yake Rayvanny na wengineo, au sio? Sasa kwa upande wa wanawake ambao amebahatika kupata nao watoto, ni Tanasha peke yake ndo alikuwa wa kwanza kumpost by the way, ambapo Tanasha aliwawishi wote wawili kwa maana ya mtoto wake na Diamond ambaye ndo mpenzi wake, kwa sababu wote wanashare siku ya kuzaliwa, umeelewa? Lakini Dylan ni mtoto ambaye amebahatika kupata na Hamisa Mobetto, yeye ni mtoto pekee katika watoto wake wote ambao amezaa na wanawake ambao ameachana nao, aliyeweza kumuishi na kumtakia kila laheri baba yake kwenye siku yake ya kuzaliwa. Yeye ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram na hapa ameweka picha ya baba yake, alafu akaandika happy birthday baba, akaweka emoji ya Simba and then akamtag Diamond Platnumz. And of course uwezo ukasema Dylan kaposti, tunaamini ni Hamisa Mobetto ndo atakuwa akamsaidia kuendesha hii account, ama kuna mtu ambaye anaiendesha hii account ya Dylan.
Yeah, bwana, inapendeza sana kuona Dylan amemposti baba yake na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Na tunafahamu Hamisa ndio amekuwa anaendesha hii account ya huyu mtoto, so amemwakilisha, yani kupitia Hamisa basi amemposti baba yake ili kuonyesha kabisa ni kwa jinsi gani pengine Dylan anafahamu siku hii, lakini pia anaheshimu kwamba baba yake amezaliwa. Inapendeza kuona mapenzi yapo kwenye familia, yani anafahamu huyu ni baba yake na vitu kama hivyo. So inapendeza, na wengi wame show love kwa Mondi tangu jana tumezungumza, lakini pia nadhani mpaka leo pia watu bado kama ni sherehe za siku hiyo ya kuzaliwa kwa Diamond zinafanyika polepole kwenye familia zao huko. Kwa hiyo ni kitu poa sana na inapendeza.
By the way, ye Diamond aliwaposti wote. Unakumbuka kipindi kile ilianza birthday ya Tiffah ikaja ya Dylan, akawaposti wote kwa sababu wamefuatana. Alimposti Tiffah kwenye account yake and then akaja akamposti Dylan kama baba. Lakini pengine unajua manake Tiffah uweze ukasema hajamposti kwa sababu Tiffah aendesha account ya Instagram, which means anayeendesha ni mama yake. Na kama unaofahamu kipindi kile Diamond mwenyewe alishasema kwamba watoto wake, account za watoto wake zimeblock Instagram, na Zari akaeleza sababu ya kufanya block, I mean account ya Diamond kwenye account za watoto wake ni kwamba kuna siku waliposti vitu, wanasema walimtumia vitu bila kujua, umeona. Kwa hiyo Diamond akajua ni Zari katuma, kumbe ni watoto. Kwa hiyo Zari anasema alifanya vile kama kuepusha tu ili isionekane kwamba yeye ndo anatuma ama anajipendekeza na vitu vingine kama hivyo. Lakini hii imenifanya nikumbuke kwenye press ambayo Diamond aliongea na akamsifia sana Hamisa kipindi kile, akasema kwamba ni muelewa na vitu vingine kama hivyo, au sio? So hata Hamisa mwenyewe nadhani anaweza kawa ndo anayeendesha account ya Dylan. That's why ameona isiwe jambo baya kuweza kumposti Diamond na kumuisha, kwa sababu unafahamu bado ni baba wa Dylan, hata iweje hilo haliwezi kubadilika. And of course ana play part kama baba kwa maana ya malezi na vitu vingine kama hivyo. Nakumbuka hata kwenye interview ambayo nimefanya na Hamisa Mobetto aliniambia kabisa Diamond bado yuko responsible, anatoa matunzo ya mwezi kwa mtoto na vitu vingine kama hivyo, anamgharamikia mtoto wake kama vile baba ambavyo inatakiwa afanye kwa mwanae.
Yeah, ni kweli na inapendeza. Unajua kama baba basi lazima ujue wajibu wako ni nini kwa watoto wako. Lakini mimi nadhani kwamba unajua hawa ni watoto wadogo. Yaani ukiangalia Dylan ni mdogo, lakini pia wale kina Tiffah ni wadogo. Uwezo wa kumposti baba yao na kuandika labda happy birthday baba inakuwa ni ngumu, lakini wazazi wao, yani mama zao ndio wana nguvu hiyo na uwezo wa kumposti. So ukiona Mondi kapostiwa labda na Nillan labda au na Tiffah au na Dylan, hapo kana kujua ambaye amehusika kwa asilimia kubwa ni mama yake au mama za hao watoto. Kwa hiyo hauwezi ukalaumu watoto mwisho wa siku, unajua zile. Kwa hiyo wazazi ndio ambao wanahusika sana katika kumposti au posti kwenye akaunti za watoto wao, unajua. Kwa hiyo nadhani labda kwa upande wa pili kule umeona kuna vitu pengine kuepusha, unajua, kwa sababu kuna mengi ambayo hapa katikati yametokea. Sasa labda mtu anaona hebu ili pia lipite niliache, maana nikisema ni posti kuna mengi ataibuka sana. Unaangalia na mazingira ambavyo yapo katika nyakati husika. Ndio maana baadhi ya wengine wameona si vyema kumposti, lakini kuna wengine wamehisi ni vyema kumposti kwa sababu ya labda ukaribu na mahusiano ambayo yapo. Issue kubwa ni mahusiano au maelewano kati ya hizi familia mbili, yani. Unajua familia kina Tiffah na kina Dylan, mahusiano na maelewano kifamilia zaidi ndio sababu ya msingi kwenye vitu kama hivi.
Anyway, sawa. Sasa ukiachana na hilo, Diamond birthday hii ameweza kuisherehekea kitofauti sana, kwa sababu tunafahamu kwenye birthdays zingine amekuwa akifanya party na vitu vingine kama hivyo, anaalika timu yake ya Wasafi na sometimes anachukua mpaka mashabiki zake. Lakini hii ya mwaka huu imekuwa tofauti, na imekuwa tofauti kwa sababu kwanza imekuja na mibaraka ya kupata mtoto.
Tena mtoto sio tu kazaliwa siku nyingine, mtoto kazaliwa kwenye siku ile ile ambayo baba yake alizaliwa. Umeona? Kwa hivyo
Watu wengine wanasema kwamba inawezekana labda kina Mondi wamefanya mchakato mafekeche ili ule uchungu uchelewe mpaka tarehe 2 Oktoba azaliwe siku moja na baba yake.
Hakuna kitu kama hicho kwenye masuala ya afya. Yaani huwezi ukasema unauchelewesha ujauzito eti mtu ajifungue tarehe fulani. Haiwezekani. Mtoto kama anataka kutoka atatoka. Na ndio maana Tanasha jana ameweka ile lebo ambayo inaonyesha tarehe ya yeye kujifungua. Si wanapewaga zile hospitali tarehe na nini na majina ya vitu vingine kama hivyo, kuthibitisha kwamba ni kweli tarehe 2 ndio amejifungua mtoto huyu. Unaelewa?
Au walimpiga, wanasema ati walimpiga madawa yale mahomoni ya kuzuia uchungu ule kwamba uchelewe.
Sasa maneno tunajua mwisho wa siku watu waga hawakosi cha kuongea. Sawa, sasa Diamond birthday hii ameisherehekea nyumbani na ameisherehekea akiwa yeye mpenzi wake ama mama mzazi wa mtoto wake Tanasha, lakini vile vile mama yake Mama Dangote na wengine. Umeona, tofauti na tulivyozoea zamani. Imekuwa ni birthday fulani hivi, kipati fulani hivi kisimple simple. Wamemtengenezea keki na nini, naye mwenyewe ameweza kuenjoy na mwisho wa siku maisha inabidi yaendelee.
To you. Happy birthday, dear Diamond. Happy birthday to you. How old are you now? Happy birthday to you. Hooray! Love you. Hey.
Unajua inafika wakati mtu unakuwa kila siku, unajua unakuwa kila siku unakuwa na ukifanya kitu mwaka jana au mwaka juzi, basi mwaka huu lazima kidogo utafanya tofauti. Sasa hivi Mondi ukiangalia majukumu yamekuwa ni makubwa, amekuwa baba wa watoto sasa hivi 4. Kwa hiyo unaangalia basi kipi ni bora kufanya pati kubwa nini mbwembwe. Na hisi labda kwa mwakani, pengine mwakani labda tarehe kama ya jana tarehe 2, tarehe 2 mwezi wa 10, maybe anaweza akafanya pati kubwa kwa sababu wakati huo mwanae pia atakuwa ni mkubwa, ameshakuwa. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia mazingira jinsi yalivyo, mpenzi wake alikuwa yuko hospitali leba hivyo, kwa hiyo kulikuwa kuna haja sana ya kufanya sherehe kubwa kwa jinsi hali ilivyo, kwa sababu ni issue ya kuwa busy na mtoto, yani mdogo, lazima kiafya kidogo muangalie imekuwaje, aweze akawa busy sana na masuala ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Labda mwakani itakuwa ni poa. Wote umetulia, yule amekuwa kijana wake kidogo na yeye, kwa hiyo nahisi inaweza ikawa siku nzuri sana kusherehekea kuliko jana.
And by the way, unafahamu kwa sababu kupata tu mtoto ni kama sherehe nyingine kubwa. Umeelewa? Hata haina tena ulazima wa kusema sijui unafanya party na nini. Yaani hii ni furaha kubwa kuliko kukusanya watu mkasherehekea. And of course ni kama kutengeneza utofauti mwingine ambao huu ni kama kuipepelea ama kuikuza na kuishabikia na kuishangilia mibaraka ya kumpata mtoto wake wa kiume. Of course inakuwa ina make sense na inakuwa ni jambo ambalo ni la kheri wanasema. Au vipi?
Mimi nimependa ule mkeki ule kama gorofa, yani mkeki fulani hivi wa kibabe. Sasa vile kuna watu wengine wanasema zile keki hawazitendei haki, kwa sababu keki ni kubwa, ukiangalia ina ladha, ni tamu, lakini unakuta watu wanakula pisi moja moja afu keki lote linabaki. Mimi waga katika sherehe kama zile nakaaga nyuma wa mwisho, yani nyi kuleni vipisipisi, likibaki lo tandam la keki mnanikabidhi mimi, yani umeona backbench huko nyuma kwenye kona ya ukuta
Kwa unataka kushiba keki kabisa.
nashughulikia keki mwanzo mwisho. Nikitoka hapo mzee kama paka kwenye mashavu, yani nimejajaa zile rangi nyeupe nyeupe zile.
By the way, nimependa keki kwa sababu wametengeneza keki afu juu wameweka picha ya Diamond kama unavyoiona hapo. Kuna picha ya Diamond pale na tangazo la Pepsi na nini, unaelewa zile. Kwa hivyo ni kama ka birthday fulani hivi kakishikaji ambako kamefanyika nyumbani ambako hata mimi na wewe tunaweza tukafanya tukiwa zetu maskani, au sio?
Na kuna watu wanasema kwamba ukitaka uenjoy hizi sherehe za siku za kuzaliwa ni bora ualike mapaka wa Kitanga. Mimi nawakodisha.
Paka wako wale wanapaka wanja.
Paka wa Kitanga nakodisha. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji paka wa Kitanga, container limejaa.
By the way, umeongea paka wa Kitanga, kuna ile picha ambayo ilikuwa inatembea inamuonesha paka wa Kitanga kapakwa wanja nini, alafu macho yamelegea kama kapakwa kalakungu, sijui anasema kope nini katengenezwa. I say that was so fun.
Kuna paka wa Kitanga, lakini pia kuna kenge wa Kitanga. Anacheza baikoko kenge huyo. Hatari sana she.
Ala.
Sawa, mimi kitu ambacho nakitamani nategemea pengine kwenye sherehe ama siku zingine za kuzaliwa huko mbele za Diamond itatokea labda siku aje akusanya watoto wake wote wanne, unaelewa, kwa maana kwamba Dylan, of course kwa Dylan ni rahisi kwa sababu yupo Tanzania, umeona, ni rahisi Dylan akamleta na wakajuana na mwanae huyu mpya ambaye bado hajapewa hata jina, unaelewa. Na kama mambo yatakuwa sawa, basi hata wale wa South Africa wakutane siku moja, inakuwa party fulani hivi kubwa. Trust me, itakuwa ni kubwa sana sana, na itakuwa ina make sense kwa sababu ni muda wa watoto kufahamiana. Nadhani Dylan anafahamiana na wenzake kwa sababu kuna siku Diamond alipost ile screenshot ambayo inamuonesha akiwa anaongea na watoto wake, which means I mean alikuwa na Dylan alafu anaongea na Tiffah pamoja na Nillan kwenye, ilikuwa ni first time wanasema, unajua zile.
Yeah, wanafahamiana na kama itakuwa ni bora hii kufahamiana ikaendelea wakiwa wanakuwa wanafahamiana hivyo hivyo. Mimi kwa upande wa mwanangu wa kufikia Dylan, mtoto wangu kufikia yule. Ni mtoto wangu wa kufikia Dylan.
Wewe si ndio umemvisha pete Mobeto?
Wewe ulijua hilo kama mimi ndio baba wa kufikia wa Dylan?
Utafungwa.
Na nani she?
Usikute mzito anakusikiliza hapa. Mtu kagharamikia akatoa BMW ile unataka kuleta mambo yako ya ajabu ajabu.
Nampa nani hiyo tu mafenesi nini? Fresh zawadi tu hizo.
Sitaki kuja kukusaidia kesi mdogo wangu.
Huwezi niacha katika janga hilo, huwezi kuniacha.
Noma kweli.
Huwezi.
Anyway, mtazamo wako ukoje? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.